Na mtazamaji, tuingie katika taarifa nyingine ya majonzi hapa ambapo afisa wa polisi katika eneo la Limuru mapema leo amejitoa uhai kwa kujipiga risasi. Inadaiwa kabla ya kuchukua hatua hiyo, afisa huyo aliandika barua ya kuaga. Ni hivi majuzi tu ambapo inspekta mkuu wa polisi Hilary Mutyambai aliweka wazi kwamba zaidi ya maafisa 2000 hawako katika hali shwari ya kiakili kuwahudumia Wakenya. Fatma Bugu na taarifa hiyo.
Maafisa wa polisi huko Limuru waliachwa na mshtuko baada ya mwenzao kujitoa uhai. Edith Nyawira alikuwa akifanya kazi katika kitengo cha Critical Infrastructure Protection Unit. Aliandika barua ya kuaga kisha kujifyatulia risasi.
Currently, we are investigating reasons as to why she fatally shot herself.
Inasemekana Edith hakuonyesha dalili zozote kutatizika kimaisha. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa CIPU kaunti ya Kiambu alisema kuwa afisa huyo alikuwa kazini kawaida kabla ya kurejea kambini na kujiua.
I have inquired from the colleagues. They say Nyawira was very jovial. She actually didn't have indicators of having any issues.
Kwa mujibu wa inspekta mkuu wa polisi, takriban maafisa 2000 wanakumbwa na matatizo ya kiakili, hili likizua maswali kuhusu usalama wa wananchi mikononi mwa maafisa hawa.
Doing a lot of counseling and lectures to our officers. We have always encouraged them never to keep quiet anytime they have any kind of issue. We have told them to speak loudly so that they can get assistance at the right time.
Kufikia mwezi Septemba mwaka jana, maafisa 10 waliripotiwa kujitoa uhai katika muda wa mwaka mmoja, huku mwezi Januari mwaka 2021 maafisa watano wakiripotiwa kuaga dunia. Visa vya maafisa hawa vilihusishwa na hali mbaya ya kiakili. Fatma Bugu, NTV.